Ndugu zangu, muhadhara huu kama ulivyotangazwa unahusiana na masala muhimu ya kijamii ambayo tumeona ni muhimu tuufanye muhadhara huu kwenu nyinyi kama wanaume tu kwa ajili ya kuweza kumzungumzia kiumbe muhimu sana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye ni mwanamke. Kwa hiyo muhadhara umechukua jina la saikolojia ya mwanamke, saikolojia ya mwanamke. Na kwa nini tumeamua labda tuzungumzie maudhui hii? Sababu ziko nyingi, lakini za msingi ni kwamba matatizo mengi ambayo yanajitokeza katika familia zetu, magomvi baina ya wanandoa ambaye hatima yake yanapelekea katika kuvunjika ndoa, kusambaratika kwa familia, kuhangaika kwa watoto, kuna sababu nyingi sana. Lakini sababu moja kubwa sana ambayo ni sababu iliyofanyiwa ni ya kitafiti, yani ni sababu ambayo inatokana na wanaume kutowaelewa wanawake na kutoelewa saikolojia za wanawake. Na wanapokuwa watu hawa wawili hawafahamiani, kunajitokeza sintofahamu nyingi katika ndoa ambayo mwisho wa siku ndoa inavunjika. Lakini lau kama mwanamume angekuwa anamuelewa mwenza wake, anamfahamu mwanamke na maumbile yake na jinsi alivyo, basi tunasema kwamba ndoa nyingi sana zingeweza kudumu, kwa sababu mwanamume angeelewa kwamba yale yanayojitokeza kwa mwenzake ni mambo ya kawaida kutokana na maumbile aliyokuwa nayo. Na haya mambo, ndugu zangu, yamezungumzwa wazi bayana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Lakini kwa sababu wengi hatujishughulishi na masuala ya kutafuta elimu ya dini, hasa katika masala yanayohusiana na family, ndio maana tunajikuta kwamba tunakuwa wageni wa hizo sheria, lakini ukweli zilizungumzwa karne nyingi sana zilizopita. Kwa hiyo tunapozungumzia saikolojia ya mwanamke, saikolojia ni neno ambalo tumeliazima kutoka kwa wenzetu, lakini linakusudia ni elimu ya nafsi. Elimu ya nafsi. Saikolojia ya mwanamke maana yake ni nafsi ya mwanamke. Tutaielewa vipi? Na hii ni elimu pana ambayo si ngeni katika Uislamu. Lakini tunaposema sasa hivi tukasema labda saikolojia, mtu anaweza kufikiri kwamba neno ambalo halina uhusiano kabisa na Uislamu. La hasha. Basi ni wenzetu wamevumbua, wameandika vitabu, wameweka kanuni baada ya kufanya tafiti nyingi. Sisi tunaona kwamba ni mambo ambayo wao wameanzisha, lakini ukweli ni mambo ambayo yapo katika Qur'an kwa muda mrefu sana. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika masuala ya kitafiti katika Qur'an, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, kwa nini wasiangalie ngamia ameumbwaje? Mufassiruna walivyozungumzia aya hii wakasema sio kumwangalia ngamia unamwangalia na nundu sijui mrefu yani kuangalia hata ile nafsia ya mnyama mwenyewe ikoje, ni mnyama wa aina gani, ana subira kiasi gani, ana uvumilivu kiasi gani, maumbile yake yakoje. Kwa hiyo ni kumfanyia utafiti ngamia ili kuweza kumwelewa halafu kufaidika naye. Kwa hiyo ni elimu ya kufanyia tafiti viumbe ambayo wengine wasiokuwa Waislamu wameelewa hivyo, lakini baadhi yetu tumeelewa kwamba kumwangalia ngamia ni kumwangalia nundu yake na miguu yake na anapotembea jangwani basi. Lakini ni aya ambayo inatuhimiza sisi Waislamu kufanya tafiti. Lakini aya nyingine inasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu enyi wanadamu, hamzioni hizi nafsi tulivyoziumba, hamzioni hizi nafsi jinsi zilivyokuwa na mabadiliko. Kwa hiyo ni utafiti wa masuala ya kisaikolojia. Wa fi anfusikum afala tubsirun, utafiti wa masuala ya kisaikolojia. Na mtu anapokuwa na elimu hii ya kujua masuala ya kisaikolojia, anaweza akaishi vizuri sana na watu, kwa sababu anajua kwamba huyu ana matatizo gani. Katika jamii kuna watu kisaikolojia ni watu ambao anapenda sifa, anapenda kutajwa, anapenda kuwekwa mbele, anapenda kuheshimiwa. Kuna watu aina hiyo. Sasa ukishamjua mtu aina hiyo, utaweza kuishi naye kwa sababu hutofanya vitu ambavyo havipendi. Kifahamu kwamba huyu mtu bwana ni katika watu ambao wanapenda sana kutukuzwa tukuzwa. Kwa hiyo akifika sehemu kama ni msikitini, utamkaribisha, karibu bwana, karibu karibu, njoo kaa hapa bwana. Sawa eh? Umeshamjua nafsia yake, kwa sababu unajua nikimwacha akae pale itakuwa shida sana. Akitoka hapa hata urafiki wenyewe utakufa huu. Maana amesimama anatembea tembea anangojea aitwe, alafu wewe unamuona alafu umuiti. Lakini kwa sababu unajua saikolojia na nafsi yake jinsi ilivyo, unafahamu huyu bwana na huyu ni tofauti. Yule akikaa pale hana shida, tena hapendi kuja mbele hapa, anaona aibu kukaa mbele za watu. Lakini yule lazima nimtoe. Ambia Sheikh, tafadhali bwana, sio sehemu yako, njoo bwana, tafadhali, kuna sehemu yako tumekuwekea huko. Atasema, atajifanya kama hataki vile, lakini mwisho atakuja baadaye atakushukuru, Sheikh, jazakumullahu khair bwana. Sawa eh? Umemuelewa. Sasa hii ni saikolojia ya kumfahamu mtu. Hatupendi tuitumie saikolojia hii katika masuala ya uongo, unafiki, la, lakini katika masuala ya kujiepusha na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na yule mtu. Watu wanatofautiana katika vitu vingi sana. Kuna mwingine msamehevu katika kitu kidogo, kuna mwingine hasamehi kitu kidogo, kinachukua muda mrefu sana kukisamehe. Sasa huyu ambaye anasamehe na huyu ambaye hasamehi, utataamiliana naye vipi? Hii ni masuala yanayohusiana na saikolojia. Kwa hiyo tunapojua elimu hii ya nafsi, tunaweza tukaishi na watu vizuri, kwa sababu kila mtu anamfahamu huyu anapenda nini, hapendi nini, yukoje. Inawezekana vile alivyo sio vizuri, lakini unakwenda naye kwa jinsi alivyo ili kujiepusha misuguano ambayo inaweza kujitokeza baina yenu. Kwa hiyo tunaposema tunazungumzia saikolojia ya wanawake, makusudio yetu makubwa ni kwamba sisi wanaume tuwajue wanawake wameumbwaje na ni vitu gani ambavyo wanavipenda na ni vitu gani ambavyo hawavipendi, ili na sisi nao tuwafanyie vitu ambavyo wanavipenda. Ndio lengo letu, nyumba zetu ziimarike, tuishi nao kwa wema, sio tuwafanyie vitu ambavyo vinafanana na sisi, tutakuwa tumefanya nini? Tumekosea. Kwa hiyo hii ni elimu ya nafsi. Kwa hiyo tunazungumza kwa sababu wanaume wengi tumeumbiwa kwamba jinsi tulivyo ndivyo tunavyotaka na wanawake wao hivyo, bila kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawaumba hivyo, na wanapokuwa sivyo tunavyotaka sisi, kwa sisi tunakuwa ni watu wa kwanza kuleta matatizo katika nyumba, kuonyesha uheshimiwi, kuonyesha unadharauliwa, kuonyesha unapingwa, kuonyesha mke ulimdhania ndiyo kumbe sio, kumuonyesha kwamba ana tabia mbaya, kumbe maskini ya Mungu hana tabia mbaya, hakupingi, hakudharau, ndivyo alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yareti kama mtu ungeelewa, ungeweza kujua hivi ndio yale niliyokuwa nimeelewa na Uislamu ulivyosema, na ukaendelea naye ukaishi naye vizuri. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa mafunzo ya masuala yanayohusiana na ndoa kwa vijana kabla hawajaingia katika ndoa, na hata ambao tumeingia katika ndoa na ambao ni veteran katika ndoa vile vile, bado tunahitaji kujifunza, sababu maisha yanaendelea, jinsi gani tunaweza tukaishi na wenza wetu. Kwa hiyo ni darsa ya mwanzo ambayo inaelekezwa kwa wanaume, lakini tutakuwa na darsa nyingine ambayo itaelekezwa kwa wanawake, nao waweze kujua saikolojia ya mwanamume ikoje. Kwa hiyo tunajaribu kujenga kila mtu amjue mwenzake, ili hatimaye tuweze kutengeneza familia zilizokuwa imara na ambazo zinaweza zikafanya majukumu yake kama yalivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hili gap, hili umbwe la ufahamu kati ya mwanamume kumfahamu mwanamke ni kubwa na limesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hiyo huu ni mwanzo inshallah, na nadhani tunavyoendelea tutazidi kuelekezana na kufundishana na kujadiliana kuhusiana na jinsi ambavyo tunaweza tukarekebisha hili umbwe au haya masafa ambayo yapo. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke asili yao ni moja, lakini pamoja kuwa na asili moja wanatofautiana katika maumbile yao, wanatofautiana katika hisia zao, na hiyo ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke anatofautiana na mwanamume kimaumbile, hii tunafahamu wazi. Maumbile ya mwanamke yako tofauti na mwanamume. Kuna vitu ambavyo mwanamume anavyo mwanamke hana, kuna vitu ambavyo mwanamke anavyo mwanamume hana, na kila mtu ameumbiwa vile vitu kwa ajili maisha yapate kuendelea. Kwa hiyo kimaumbile wote ni binadamu, asili moja, lakini maumbile tofauti, wanatofautiana kimaumbile.
Wanatofautiana kifikra. Anavyofikiri mwanamme sio kama anavyofikiri mwanamke. Wataalamu wameingia wakachunguza mpaka ubongo ule wa mwanadamu kati ya mwanamme na mwanamke. Ubongo wa mwanamme umezidi kwa 10% ya ubongo wa mwanamke, aghlab, yani kwa asilimia kubwa. Inawezekana kuna wanawake wengine wachache wamewazidi wanaume, lakini hii ni chache sana. Lakini ubongo kawaida wa mwanamme ule umemzidi mwanamke kwa 10%. Ni kutokana na vile vyumba ambavyo vipo katika ubongo wa mwanamme na katika vyumba ambavyo vipo katika ubongo wa mwanamke. Lakini wameenda zaidi kabisa wataalamu wa kisaikolojia na masuala haya, wakagundua kwamba ubongo wa mwanamme umegawanyika sehemu mbili, kulia na kushoto. Lakini ubongo wa mwanamke kama vile umekusanyika wote kwa pamoja. Na ndio maana akasema mara nyingi sana mwanamme hawezi kufanya vitu vitatu kwa wakati mmoja. Akishika kitu kimoja anataka akifanye kile kitu kimoja mpaka kikamilike. Lakini mwanamke anaweza kufanya vitu sita kwa wakati mmoja, huku anafanya, huku anafanya, kule anafanya, huku anafanya, kule anafanya. Kwa sababu gani? Ubongo wake ulivyoumbwa na mishipa ya fahamu inavyokwenda, ni kutokana na maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia. Kwa hiyo tunatofautiana kifikra, mfumo wa kufikiri tunatofautiana kabisa. Tunatofautiana kihisia. Mwanamume ana hisia, ni kweli, mwanamke ana hisia, lakini hisia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kwa mwanamke ni maradufu ya hisia ambazo mwanamume anazo. Mwanamke anahisi paka vitu vidogo kabisa ambavyo wewe ukiambiwa unaweza kufikiri ni uchawi au ni ramli au ni kitu, lakini mwanamke anahisi. Ndio maana wataalamu wakasema mwanamke ana six sense, ana sense ya sita. Unajua watu wote wana sense tano, lakini ana sense ya sita ambaye saa nyingine inamsaidia katika upande wa malezi na mambo mbalimbali. Yaani mtu wake anaweza kuwa anacheza mpira nje huko, lakini ghafla tu akashtuka, akaanza kumuita, kumbe kaumia. Kuna kitu kimemshtua tu. Ni vitu ambavyo Allah amevipachika katika nafsi ya mwanamke, hajaviweka kwa mwanamume. Mwanamume hana habari hiyo kabisa, lakini mwanamke hiyo hisia amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiyo ni hisia ya kuhisi, lakini kuna hisia ya kufahamu ambaye mwanamke anayo kubwa zaidi kuliko mwanamume. Mwanamume kwa maumbile yake jinsi yalivyo, anaweza akazungumza maneno asihisi yale maneno yametafsiriwa vipi na mwanamke, kwa sababu uwezo wake wa kufahamu mwanamke ni tofauti na mwanamume. Uwezo wake wa kuchambua mambo na kuyaingilia ndani ni mkubwa zaidi kuliko mwanamume. Kwa hiyo ukazungumza, lakini baadaye ukakuta ulichokizungumza kimekuwa ni tatizo nyumbani. Kwa nini? Tafsiri aliyotafsiri yeye ni tofauti na ulivyotafsiri wewe. Sasa hapo usipoelewa na ukawa mkali, ina maana tayari migongano inajitokeza, lakini lazima umshereheshee ulichokuwa unakikusudia ni kitu gani. Kwa hiyo anachopokea kutoka kwako anakipokea katika engo ambayo yeye mwenyewe anaifahamu. Kwa sababu gani? Hisia zake ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba, fikra zake na mifumo yake ya kufikiri inatofautiana kabisa na mifumo ya mwanamume. Hali kadhalika mtazamo, hali kadhalika hata masuala ya vionjo nini na vitu kama hivyo. Mwanaume alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye anaangalia masuala kwa ujumla wake. Nyinyi mnaniangalia mimi nazungumza hapa, mnaniangalia kwa ujumla wangu. Akitokea mtu hapa akianza kuwauliza baada ya mimi kutoka tu pale mlangoni, nani alikuwa akitoa mawaidha pale? Sheikh Shams bwana. Alikuwa amevaa nini? Mimi sikumbuki bwana. Nilikuwa nimemwona anatoa tu mawaidha pale. Sijui ilikuwa koti lile, sijui jamba koti lile. Sawa eh? Kwa sababu gani? Mwanamume anaangalia vitu kwa uzima wake. Lakini ingekuwa ni muhadhara wa kina mama, angekwambia mpaka vifungo, kanzu yake ilikuwa haina, haionyeshi vifungo. Sawa eh? Sijui koti yake na zipu ya aina gani. In details, kwa sababu ndio maumbile yao, vionjo na uchunguzaji ni vitu ambavyo viko kwao. Sisi hatuna vitu kama hivyo, na ndio maana wanahisi vitu vingi sana, na hisia zao zinaweza kuwa saa nyingine ni dhana, lakini saa nyingine zina ukweli ndani yake. Ndio maana wewe ukifanya fanya mambo ya ajabu ajabu nje huku, ukirudi nyumbani lazima utagundulika tu, shekhe. Acheni dhana zenu bwana hizo. Mambo gani ya kijinga wewe sasa? Tunaanza kutuhumiana hapa. Lakini wewe ndani ya nafsi yako unajua, kuna mbea kapita nini?
Ni kwa sababu ya zile hisia. Wana hisia kali kweli kweli, tunawazuia tu, lakini ukweli wanajua ukifanya khiana, subhanallah, nasema msikitini maneno sio mazuri, ukichepuka sawa eh? Of course Mwenyezi Mungu anajua, lakini mke wako atajua kuna tofauti ulivyokuja nyumbani siku hiyo. Lazima atagundua hicho kitu. Labda awe mwanamke mwanamume na yeye amejigeuza amekuwa mwanamume kitu kingine tofauti, lakini kama ni mwanamke mwanamke hasa atajua mume wake amekuja tofauti. Utamkatalia, lakini kuanzia pale sasa ndio ataanza kufuatilia simu yako, ataanza kufuatilia unakwenda wapi, ataanza kufuatilia vitu vingine, sawa. Na wewe kama mwanamume utajua kwamba kuna mbea ameniona sehemu, amepeleka taarifa nyumbani, amemtumia mke wangu message. Hakuna umbea wote, mke wako hujamfahamu tu jinsi alivyo, hisia zake ni kali kuliko hicho kitu. Kwa hiyo sio sisemi kwamba wakati wote wanapatia, la, lakini mara nyingi sana hisia zao zinawapeleka katika kuona vitu kama vile na kuanza kuhisi mabadiliko ambayo mume wake anayo nyumbani. Lakini sisi saa nyingine tunadharau hisia zile, tunaendeleza kufanya tunayoyafanya bila kuwakinaisha. Mwisho wa siku anakuwa na dhana na wewe, na ugomvi unaweza kujitokeza na shaka, na hatimaye na achana. Sasa kutokana na ukweli huu, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an akazungumza wazi karne 14 zilizopita akasema, walaisa dhakaru kal untha, na hata siku moja mwanamme si kama mwanamke, ni viumbe wawili ambao wanatofautiana kabisa. Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu, na ili ubavu ufanye kazi yake, ushike mwanzo na mwisho, ni lazima upinde. Kupinda kwake ndio ukamilifu wake, na sehemu iliyopinda katika ubavu iliyoko juu, wanachuoni wanasema sehemu iliyopo juu ni sehemu ya fikra na akili, ndio sehemu ambayo haijanyooka kwa mwanamke, tofauti na mwanamume. Sasa ukitaka kuinyoosha hii sehemu ya juu, sehemu ya fikra, sehemu ya akili inyooke, huo ni ubavu ulionyooka, ina maana unauvunja ule ubavu. Maana nyingine unamfanya yule mwanamke anakuwa mwanamume, hafai tena kuwa mwanamke. Na hizi ndio zile harakati za wanawake wanaitwa feminism, sijui na nini, haki sawa wanawake na nini. Wale wanataka kunyoosha ubavu uliopinda, wanaona kama wanawake kuwa vile wanawake ni udhaifu kwao, na wanataka wanawake wapate haki kama ambavyo wanaume wanazo. Wanaume wanafanya kazi migodini na sisi tunaweza, wanawake wanaweza bwana. Madereva wanawake wanaweza, wanaendesha magari makubwa bwana, sijui kazi gani za kwenda majeshini vitani, tunaweza, tunakwenda mstari wa mbele kupambana bwana. Yaani hapa unaunyoosha ubavu uliopinda, lakini unauvunja. Huyu hawi mwanamke tena, huyu anakuwa mwanamke physically, nje unamuona ni mwanamke, lakini ndani ni mwanamume kabisa. Sasa ukimuoa mwanamke wa aina hii, umeoa mwanamume mwenzako, hamtoelewana kabisa. Na hii ndio imetokea nchi za Ulaya sasa hivi, movement hizi za feminism, za haki za wanawake zimefanikiwa kilele, wamefikia kama Ujerumani. Leo Ujerumani mwanamke hataki kuolewa. Kwa nini sasa? Kwa nini niolewe bwana, ufungwa huu? Kwa nini niolewe? Haiwezekani. Mimi nitakuwa rafiki na mwanamume ninayemtaka, muda ninayemtaka, wakati ninayemtaka, rangi ninayetaka mwenyewe, kusha kazi. Harakati za wanawake zimefikia pale. Hata wale ambao wako katika ndoa wamekubaliana, kila mtu ana uhuru wake, anatoka saa anayetaka, anarudi saa anayetaka, hakuna kuulizana. Na saa nyingine mwanamke anakuja na boyfriend nyumbani, mke wa mtu huyo, anamtambulisha kwa mume wake, this is my boyfriend. Oh, hello, how are you? Sawa, basi sitaki kuwasumbua sana, nitakuwa niko busy, naondoka na mambo yangu mengine, tutaonana. Anamwachia nyumba, anamwacha na mke wake. Kwa nini? Imefikia katika daraja kwamba mwanamke amekuwa mwanamume na zile haki zimekuwa ziko hivi. Sio vitu vya kusimuliwa, fuatilieni mtagundua. Leo wanaume wengi wa Kijerumani wanakwenda kuoa mashariki ya mbali, wanakwenda kuoa Indonesia, Malaysia, Philippines, sijui wapi, wengi sana wanakwenda kuoa na waleta Ujerumani. Utafiti umefanyika, wanaulizwa kwa nini mpenda kuoa maeneo kama haya? Sasa tunakwenda kuoa kule kwa sababu tunataka wake. Tunataka mtu unaondoka nyumbani kwako, umeacha mke wako nyumbani, unarudi unakuta anakupokea, anakuandalia, anakuchekea. Kumbe unataka mwanamke kama mwanamke, yani sio wanawake waliotengenezwa na feminism na wanaharakati wa kike wanataka kuwageuza wanawake wote kuwa wanaume. Na hii harakati ziko katika nchi yetu sasa hivi zinazungumzwa kabisa.
Nifuatilia kipindi kimoja kwenye moja katika TV, kimerushwa sana. Dada mmoja tena kavaa na hijab na kila kitu. Anazungumzia mahari ni masuala ya utumwa. Mahari inamfanya mtumwa, mwanamke anakuwa mtumwa. Kwa nini mwanamume atoe mahari? Anakwenda kumnunua. Kwa hiyo akitoa mahari kubwa, maana yake mwanamke amhudumie sana. Akitoa mahari ndogo, maana yake mwanamke huyu amhudumie kidogo. Fikiria, mahari ni swala la dini, ni zawadi. Lakini huyu ameingiliwa na fikra za kimagharibi mpaka anaona kwamba mahari ni swala la kiutumwa, yani watu wakubaliane tu wafunge ndoa huko zimalizike. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatuambia, anatuhusia tuwafanyie wema wanawake. Wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda, na sehemu iliyopinda ni katika fikra zake. Ukielewa hivyo utavumilia mambo mengi nyumbani. Utapigwa vibao, utanyimwa chakula, sawa, utahamwa kitanda. Wewe ushajua hivyo sawa, ndio pale pale ubavu uliopinda ule. Utatafuta njia zingine utasuluhisha. Lakini leo ukitaka sasa kuonyesha na wewe wanaume wako na nini, mwisho wa siku unakuta yeye kapinda katika maeneo haya na wewe umenyoka katika maeneo haya, mnavunjana, kwisha kazi. Lazima mmoja ajishushe chini. Na sio wanaume tunatakiwa tujishushe, kwa sababu sisi ndio viongozi na wenzetu wako katika hali kama hii. Sio kama sisi. Mwanamke akiingia katika siku zake anabadilika, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza mwanamume kutoa talaka wakati mke wake yupo katika eda, katika siku zake, katika hedhi. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana amemkosea katika wakati ule, akiwa pale anachanganyikiwa, yani anakuwa kidogo kisaikolojia hajatulia vizuri. Anaweza akakujibu ovyo ovyo. Anaweza kumwambia niache kama mwanamume. Wewe si mwanamume, nipe talaka yangu sasa hivi. Sasa kama ni mwanamume ambaye unamjua mwanamke, utasema mke wangu yupo kwenye siku zake. Anambia mimi sikuachi na nakupenda na nitaendelea kuwa na wewe. Umeshamfurahisha, imepita hiyo. Lakini wewe ukajifanya na wewe kidume sijui. Unasemaje? Kama mwanamume niache, talaka mbili hizo hapo. Si umejiapisha mwenyewe bwana. Maskini ya Mungu, kumbe alikuwa katika hali ya kisaikolojia ambaye inamfanya awe vile. Kwa hiyo ni maswala ya kuelewa ndugu zetu, kuelewa wake zetu hali zao jinsi zilivyo. Ndugu zangu, tumesema mwanamke ni kiumbe mwenye hisia kali na nyingi kuliko mwanamume. Matarajio ya wanawake wengi, utafiti umefanywa, wengi sana wanawake wameulizwa, ambao kabla ya ndoa walikuwa wanatarajia nini na katika ndoa wametarajia nini. Wameulizwa wengi sana, mlikuwa mnatarajia nini nyinyi mnapoingia katika ndoa? Asilimia zaidi ya 85 wametaja vitu hivi. Tulikuwa tunatarajia kuishi kwa utulivu. Tulikuwa tunatarajia tukiolewa tuishi kwa utulivu na waume zetu, tuishi na mapenzi, tupendwe yani. Tulikuwa tunatarajiwa kuthaminiwa na waume zetu kwamba ni viumbe wenye thamani. Tulikuwa tunatarajia kutengeneza familia, kuzaa watoto na kulea watoto. Haya ni matarajio karibu manne ambayo wanawake wengi waliomo katika ndoa waliulizwa hayo matarajio yao. Sasa walipoulizwa, je, mmefikia matarajio yenu hayo? Asilimia ilishuka kutoka kwenye hiyo 80 mpaka kwenye 35, hawajafikia hayo matarajio. Kuna wengine ambao walisema hatujapata utulivu, tulikuwa tunautafuta. Kuna wengine wanasema mapenzi hatuyapati kabisa, ni kero tu katika majumba yetu. Kuna wengine wamesema hatuthaminiwi, tunaonekana kama wasichana wa kazi katika majumba tunaishi. Kuna wengine wamezungumzia, almuhimu kila mtu amezungumzia kile. Kwa hiyo matarajio ya mwanamke kuingia katika ndoa apate vitu hivyo vinne, lakini bahati mbaya wameingia katika ndoa wamekosa vitu hivyo vinne ambavyo walikuwa wanavitarajia. Kwa hiyo sisi wanaume tuelewe kwamba hayo ni matarajio ya wanawake, ni matarajio ya wake zetu. Wanatarajia kutoka kwetu nini? Utulivu, wakae katika nyumba zao wametulizana, hawana shaka, hawana matatizo yote, wanapata ulinzi, wanapata huduma zote za msingi kama wanadamu katika nyumba zao. Wanapata mapenzi. Naposema mapenzi nazungumzia ile maana pana ya mapenzi, sawa? Usiende kwenye ile maana ndogo ile. Mapenzi kwa maana ile heshima, kumthamini, kumweka kwenye moyo wako na vitu vinginevyo. Wanatarajia kuthaminiwa kwamba wao ni wanadamu, ni watu, na sisi tunawaheshimu na tunathamini mchango wao katika maisha yetu. Hiyo vitu wanavitarajia kutoka kwetu. Sasa utavitengeneza vipi? Ndio haya tunafundishana, kuwathamini, kuonyesha kwamba wao ni viumbe muhimu na kutengeneza familia, kuwa na watoto na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ndugu zangu, jumla ya matarajio haya ya wanawake ni furaha, ni kutengeneza furaha. Na furaha kwa asilimia kubwa inatokana na sisi. Tukiwaelewa wake zetu vizuri, tunaweza tukatengeneza furaha katika nyumba zetu. Mara nyingi sana unapozungumza na wanaume na nini, wanakimbilia sana kuwatuhumu wanawake kwamba wanawanyima utulivu katika majumba, wana maneno mengi, Sijui wana nini, hawaridhiki, sijui na vitu hivyo. Wanaume wengi wanazungumzia vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba masuhulia makubwa yanarudi kwetu sisi wanaume. Kwa sababu gani? Sisi ndio viongozi. Mwenyezi Mungu anasema ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ni viongozi wa wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa baadhi yao kuwapa wengine. Tumesema mwanamke ameumbwa kutoka katika ubavu wa mwanamume. Hii ni fadhila mojawapo, ni sehemu katika sisi. Lakini kingine, sisi Mwenyezi Mungu alivyotuumba katika hisia zetu, akili zetu, tunafaa kuwa viongozi. Viwiliwili vyetu vilivyo na nguvu vinafaa tuwe viongozi. Na ndivyo ilivyokuwa kuanzia azal, kwamba mwanamume ni kiongozi wa mwanamke. Hii ipo katika sio binadamu tu, hata katika viumbe wengine, hata katika wanyama. Kiongozi, mlinzi anayetetea familia yake ni mwanamume dume. Hata katika binadamu iko hivyo hivyo. Kwa hiyo wanajaribu kubadilisha haya mazingira, wanabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu uongozi maana yake ndio sisi tunatakiwa sasa tuwaletee wake zetu matumaini ambayo wanayatarajia, kwamba ameolewa ili apate utulivu, tumpe utulivu. Tumemwoa ili tumpe mapenzi, tumpe mapenzi kadri tunavyoweza. Tumeoa wake zetu ili tuweze kuwapa familia, tuwape familia, tuwathamini wenze, tuwathamini katika ndoa zetu. Haya ndio mambo ambayo wanawake wanayatarajia. Sisi wanaume tunatakiwa tuwapatie wanawake. Tuko tayari wanaume walioingia katika ndoa? Tuko tayari? Naam. Mambo manne matarajio ya wanawake wengi kwa waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Hibban kutoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu anasema, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya ndoa. Sawa eh? Mambo manne. Ya kwanza, almar'atu salihah, mwanamke mwema. Hii ni katika nini? Katika nini? Katika furaha, ndugu zangu. Tuendeni pamoja. Arba'a min as-saada, mambo manne ni katika furaha. Ya kwanza, almar'atu salihah, ni katika furaha. Kinyume chake, kinyume cha furaha ni nini? Huzuni. Kinyume cha mwanamke mwema ni nini? Mwanamke muovu. Sawa, ni katika huzuni. Ya pili, almaskanul wasi'. Ni kazi tunayo si wanaume. Katika furaha ni kumpatia mke wako makazi mapana, nyumba kubwa kidogo, katika furaha. Sawa eh? Katika furaha, aljaru salih, kuishi katika eneo ambalo utapata jirani wema, sio jirani hapo mara kitimoto zinapita mbele huko zinaingia mpaka sebleni. Tafuta sehemu ambayo majirani watakuwa wema, katika furaha. Walmarkabul hani, na kupata kipando kizuri. Zamani kipando farasi nini, sasa hivi kipando inaanzia kwenye pikipiki, bajaji, gari, sawa eh? Wa arba'a min ashaqa, na mambo manne ni katika shida na dhiki. Almar'atu su, mwanamke muovu, waljaru su, na jirani muovu, walmarkab su, na kipando cha hovyo, walmaskan dayiq, na nyumba ndogo. Hii ni katika dhiki. Kwa hiyo wanawake wetu matarajio yao vile vile ni kuishi katika maeneo yenye furaha kama hayo. Hadithi ya Abdullah ibn Amru anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un, dunia ndugu zangu ni starehe. Sawa eh? Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora ya starehe ya dunia, usidanganyike shekhe, sio sijui jumba la gorofa, sijui gari, sijui aina gani, si Range Rover, sijui nini. Bora ya starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Hii ni mujarrab. Wewe hata ukiwa na nyumba nzuri kiasi gani, kama mke wako hovyo nyumbani shekhe, wallahi huna starehe katika hii dunia. Utakuwa na dhiki, utajiingiza kwenye pombe, utajiingiza kwenye mambo mengine, utajiingiza wanawake wa nje kule lakini mwisho wa siku sababu ni nyumbani hakuko vizuri. Lakini nyumbani kukiwa vizuri, hata kama hali ya kimaisha sio nzuri huko nje, utakuwa kila saa unajiona mfalme kwa sababu unavyothaminiwa katika nyumba yako. Sawa, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema dunia mataa, dunia ni starehe, wa khairu mata'i dunia almar'atu salihah, bora ya starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Na wanawake wema tunawatengeneza sisi wenyewe kwa tabia zetu, na wanakuwa wabaya tunawaharibu sisi kwa tabia zetu.
Kwa hiyo tubadilike, ukimfahamu mwanamke unaweza kumtengeneza mpaka akawa mwanamke mwema. Hadithi nyingine inasema, ala ukhbirukum bima yaktanizu almar, je, niwaambieni akiba kubwa ya mwanamume alionayo? Ya kwanza, almar'atu salihah, akiba kubwa ya mwanamume ni mke mwema. Idha nadhara ilaiha sarratuhu, akimwangalia anamfurahisha mke wake. Yani akimwangalia tu mke wake hivi anaingiwa na furaha katika nafsi yake. Kwa sababu gani? Mwanamke mzuri, tabia nzuri, ana adabu nzuri, ana maelewano na yeye. Kwa hiyo akimwangalia anamfurahisha. Wa idha amaraha ata'atuhu, na akimwamrisha mwanamke anamtii. Wa idha ghaba anha hafadhathu, na mwanamke anapokuwa huyu mwanamume amesafiri, mke anahifadhi mali zake na anajihifadhi yeye mwenyewe. Sasa sifa zote hizi wanachuoni wanasema mwanaume anaweza kuzitengeneza kwa mke wake akiishi naye vizuri na akimuelewa tabia ya mke wake na akaenda naye kama alivyo, kwa maana ya kufanya nini? Ya kuziangalia zile tabia zilizokuwa nzuri akazikuza na zile mbaya akazirekebisha taratibu. Kuna mambo kadhaa ambayo mwanamke anayatarajia kutoka kwa mwanamume ambayo wanaume wengi hawaelewi. Leo tunaelezana. Ya kwanza, mwanamke anataka ahisishwe, ahisi kama anapendwa. Tuko pamoja wanaume? Mwanamke anataka ahisi kama anapendwa. Kwa maana nyingine, mwanamke anapenda kusikia neno kwamba anapendwa, litamkwe wazi, thibitisho kwamba nakupenda mke wangu. Wewe unaweza kuliona neno dogo sana, lakini kwake linatengeneza tofauti kubwa sana sana sana, na linabadilisha mambo mengi katika tabia yake kwa kumtamkia tu kwamba unampenda mke wako. Au kama wewe ni kidume sana, kutamka neno nakupenda unaona kwamba ni udhaifu. Ah, sijazoea lakini bwana, yani mwambie mke wangu I love you, nakupenda, naona kama haifanani na mimi yani. Kuna wanaume wengine wako hivyo yani, Waafrika wale kindakindaki, amelelewa katika mazingira yale ukakamavu yale. Sasa neno kupenda sijui nini anaona kama ni udhaifu dhaifu hivi, nitakuwa nimetekwa hivi, naona. Basi kama uwezi, fanya matendo yanayoashiria kwamba unampenda mke wako. Matendo tu yanayoashiria, hata mkumbatie tu, hata usimwambie, mkumbatie tu hivi, baba fulani nini, basi nimeamua tu. Hata hiyo nayo utashindwa, hata hiyo au kambusu kichwani, au kafanya kitu chochote. Umeshindwa kutamka, basi fanya kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kwamba mimi nimekudhihirishia mke wangu kwamba nafanya nini, nakupenda. Mwambie maneno ya mafumbo ukiona huwezi kusema nakupenda. Mwambie mama fulani, najua wallahi mimi sijui maisha yangu angekuwaje bila wewe. Hata hilo nalo ni gumu. Ah, kwa nini unasema hivyo? Si ungeishi tu, si hivi na hivi na hivi. Lakini ndani anafurahi kweli kweli, anajaribu kupinga pinga na yeye, lakini ndani anasema mashallah, kumbe mimi nina nafasi kwa mapenzi. Sijui ningeishi vipi. Wallahi wewe fahari yangu bwana. Kabisa, wewe fahari yangu wewe. Haya maneno kama haya sisi wanaume tunayaona madogo sana. Tunayaona hayana maana yote. Lakini ukivaa viatu vya mwanamke haya maneno yanamjenga sana, yanamjenga kweli kweli. Yaani usijali hata umefikia umri kiasi gani, anaweza kuwa kama umri kama wa kwangu wa Sheikh Juma pale. Sawa, hakuna umri katika maneno kama haya. Kijana, mzee, yani ni maneno ambayo yanatakiwa tujizoeshe kuyazungumza katika majumba yetu. Kwa sababu gani? Wanawake wanapenda kupata assurance ya mapenzi, wanapendwa. Sisi tumeelewa ndugu zangu? Anaweza kukataa kataa, lakini ukweli ndio huo. Ni utafiti umefanywa na imeonekana iko wazi kabisa. Nakupenda, fahari yangu, mrembo wangu, sijui nini. Kwa hiyo mume atakayepuuza hisia hizi, ukipuuza hizi hisia hizi za mwanamke hizi za kusema haya maneno, utakuta wewe kitu cha kwanza ambacho mwanamume anakitarajia kwa mke wake nacho unakikosa. Wanaume wengi, wameulizwa wanaume wengi sana, wanatarajia nini kutoka kwa wake zao? Kitu cha kwanza kabisa imekuwa ni heshima, respect. Sio kitu kingine chochote. Mimi nataka mke wangu aniheshimu tu basi. Hiyo ndio ya kwanza. Zinafuata zingine, chakula kizuri, sio na hivi na hivi na hii haya inafuatia nyuma, lakini cha kwanza heshima. Heshima yangu kama mwanamume ibaki pale. Na hakuna mwanamume ambaye hii haanzi na heshima kwa mke wake hata siku moja. Aniheshimu shauri yake bwana, mradi ananipikia msosi mzuri. Mimi najali nini? Nitukane, afanye anavyotaka, haiwezekani. Heshima ndio kitu cha kwanza. Sasa wewe ukiacha kuanzisha kitu cha kwanza kwa mwanamke cha kumuhisisha unampenda, yeye naye anashusha heshima yako automatically. Unaweza kuona sasa mbona tuheshimiani sasa hivi?
Yeye anashindwa kukuambia tu mbona na sisi hatupendani sasa hivi. Kwa sababu wewe unataka cha kwako tu, cha kwake umpi. Haiwezekani. Mpe cha kwake kwanza, alafu omba akupe naye cha kwako. Mapenzi yote yale hata heshima unionyeshe. Na hakuna kiumbe ambaye anajali kuonyesha, kurudisha maradufu kama mwanamke. Ukimpa penzi moja atakupa heshima 10, 15 mpaka 20. Na ndio inazuia nyumba kuvunjika. Inazuia hata kama mwanamke ana tabia mbaya, atajirekebisha kwa kuona kwamba mume wake anampenda zaidi. Kwa hiyo mapenzi kwa wake zetu yanazaa heshima kwetu sisi. Tusipoonyesha mapenzi kwa wake zetu, tukasema anajua tu ndani ya moyo wake, anajua mimi nampenda, ajui, anataka umthibitishie, naye atakuonyesha heshima dhaifu. Vipi chakula ambaye kiko pale juu ya meza kapakue, au kiko kwenye friji unaweza ukapasha mwenyewe. Umeanza lini? Umeanzisha wewe nyumbani. Umeelewana? Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, hisia ya kwanza. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha radhiallahu anha ni mfano mzuri katika hili. Kutaka kujua mapenzi yake kwa, anajua Mtume anamtamkia mara nyingi sana. Lakini siku akamfuata akamuuliza, ya Rasulullah, kaifa hubbuki li? Kaifa hubbuka li? Yani hebu nielezee mapenzi yako wewe kwangu mimi. Sawa eh? Sasa wewe rudisha scenario, ndio mke wako anakuuliza hivyo sasa. Baba fulani, hebu niambie unanipendaje? Tamjibu nini sijui. Unaona? Kaifa hubbuk li, unanipendaje ya Rasulullah, unanipendaje mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hubbi laka ka uqdat habl, penzi langu kwako wewe ni kama fundo la kamba. Sawa eh? La yastati'u ahadun halluha, hakuna mtu anaweza kufungua lile fundo. Gumu kweli kweli, liko hivi yani, limeshika hivi. Aisha akafurahi kweli kweli. Sasa ikawa kila siku akizozana kidogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kaifa al-uqda, lile fundo likoje? Limelegea au vipi? Anaambia liko vile vile. Sasa alhamdulillah. Wakipishana kidogo, yaani ndio kumuomba radhi sasa kwamba kaifa al-uqda, lile fundo likoje? Mtume anamwambia liko vile vile, anamwambia alhamdulillah. Sasa huyu ni mwanamke ambaye alitaka kupata assurance kutoka kwa mume wake aweze kuelewa daraja ya mapenzi kwa mume wake ikoje. Wanawake wetu wengi wanapenda kuelewa vitu kama hivyo, lakini saa nyingine wanashindwa kuzungumza na wewe kutokana na jinsi ulivyo. Unaweza ukampa neno zito kweli kweli. Vipi mume wangu, mapenzi yako sasa hivi? Kwani umeonaje? Kuna mabadiliko yote? Mbona masuala ya kijinga kijinga sasa hizi? Unataka nini? Yaani utaanza kuzusha ugomvi katika jambo ambalo halistahiki ugomvi, kumwambia tunakupenda kuliko nafsi yangu labda. Kusha kazi. Umeondokewa na nini? Lakini utaanza kutafuta ugomvi, kuna nini? Kwa nini useme haya maneno? Ni kwa nini nimefanya kitu gani? Umesikia nini? Ndio wengi wetu tulivyo. Lakini wanawake anataka apate tu assurance kwamba unampenda, kama alivyokuwa Bi Aisha radhiallahu anha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ya kwanza nini ndugu zangu? Anahitaji kuonyeshwa nini? Mapenzi, hisia za mapenzi, kwamba anapendwa. Sio kitu cha kukidharau hichi. Wengi wetu, hata mimi mwenyewe saa nyingine napuuzia vitu kama hivyo, lakini vitu vya kujifundisha. Tumeelewana? Unajua wake zangu wakinisikiliza watanisuta kweli kweli, lakini ni kitu ambacho tunatakiwa tujifundishe. Tujifundishe kwa maana tujizoeshe kuzungumza. Hata kama gumu kusema nakupenda, onyesha vitu ambavyo ni dalili kwamba ya kitafsiri anajua hapa mume wangu anataka kuniambia kitu hapa, lakini anashindwa kutokana na jinsi alivyo. Umeelewana? Kwa hiyo ya kwanza kabisa hisia za kumpenda, mapenzi. Ya pili, kuthaminiwa na kutambuliwa. Wanaume wengi hatuwatambui wake zetu na hatuwathamini. Na ukisikiliza kesi nyingi na matatizo mengi yanajitokeza ni kwamba sisi mara nyingi tunajiona kwa sababu ndio wenye majukumu ya kuleta mkate nyumbani, kulipa school fees na nini, tunahangaika, tunapambana huko. Wewe unamuona mwenzako aliyoko nyumbani ni mama wa nyumbani, yeye anaangalia tu TV. Sawa? Kwa hiyo ukirudi wewe unakuwa kama mfalme karudi hivi, ametoka kufanya kazi ngumu na yule mwenzako hajafanya kitu chochote pale ndani. Sio kweli. Vipimo vingine vinaonyesha kwamba wanawake wanafanya kazi nyingi kuliko sisi. Kuanzia anapoamka asubuhi, kuandaa watoto, kuwatengenezea breakfast, kukutengenezea na wewe breakfast, sijui maji ya kuoga, sijui kuwekea mezani, kufanya Akufutie viatu vyako, akupigie pasi sijui nguo ya kanzu yako, akuandalie na nini, unaondoka mpaka unaondoka zako, anaanza kuangalia katika nyumba, kupiga deki na msichana wa kazi, sio kuangalia hivi, kutoka, kushughulika, kupanga, siku nini, kuanza kupika chakula. Anajua saa ngapi unarudi, unamkuta tu kabla dakika ngapi kaoga, kavaa vizuri, anakupakulia. Sasa unafikiria kumbe alikuwa kwenye TV, kumbe muda alikuwa anafanya kazi. Tunashindwa kukadiria kwamba wenzetu nao wanafanya kazi nzito saa nyingine kushinda tunazozifanya sisi nje. Kwa hiyo umerudi umechoka, jua kwamba na mke wako unayemkuta ndani naye amechoka kwa kazi za ndani, wote mmechoka. Sasa sio tu tegemea afike akupokee begi, akupokee na koti, akuvue na viatu, akuchue na miguu, akukande kande, akuletee na chakula, alafu wewe hakuna hata neno moja la kuonyesha kwamba unamshukuru kwa maandalizi yote aliyokufanyia. Kwa sababu tunaleta mkate nyumbani, unaacha hela nyumbani. Sio kazi ya mwanamume kufanya hivyo vitu. Yule ni mke wako, sio msichana wa kazi au dada wa kazi. Kwa hiyo ni lazima uelewe na uappreciate anachokifanya. Ni wangapi ambao wanaambia wake zao shukran kwa chakula kizuri alichokula? Ama fulani, mashallah, shukran, jazakallah khair, Allah akuzidishie, nimeshiba alhamdulillah. Wachache sana. Mtu anakula cha kwanza anaanza kukosoa, mbona cha baridi? Chumvi imezidi. Afu maji ya kunawa hajaletwa leo hapa. Au tumeanza lini kula bila maji hapa ndani? Ukishamaliza unasogeza tu sahani zako pale. Wala hakuna cha shukurani, wala hakuna. Tunaweza tukaona kwamba hichi ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana kwa mwanamke ambaye anaishi kila siku hapati neno la shukurani, la kukadiriwa, la kuonyesha kwamba na yeye ana mchango katika maisha yako. Alafu unategemea respect, heshima kutoka kwake. Haiwezekani shekhe. Atapunguza. Na mwanamke ana tabia ya ile action, yeye ana kitu kinaitwa reaction. Wewe unafanya action, yeye anakuletea reaction. Wazuri sana kwenye reaction. Kwa hiyo utaanza kuona kuna vitu vinabadilika, havikai vizuri, kuna vitu havipatikani na nini, kumbe ni action zako. Lakini kama ungefanya kumthamini na kukadiria consideration na appreciation ya yale ambayo anayafanya, bila shaka naye angebadilika. Kwa hiyo wanawake wanatupikia, wanatufulia, wanatuhifadhia watoto wetu, lakini matokeo yake hatuwashukuru wala hatuonyeshi kwamba nafasi yao ni muhimu, na mara nyingi tunawadhalilisha kwa kuwasimanga. Mimi nahangaika huko, mwanamume nadhalilika huko mtaani kwa ajili ya nyumba hii hapa, alafu nakuja hapa sipati heshima. Sawa, umedhalilika huko, lakini mke wako amefanya nini pale ndani? Sio sababu ya wewe kufanya kazi ngumu nje basi umkoseshe mke wako hata zile haki zake za msingi za yale anayoyafanya yakaonekana sio mambo ya msingi. Sio sababu hiyo. Anachokizalisha pale ni kikubwa kuliko hata mwanamke anayefanya kazi ofisini. Mwanamke anafanya kazi ofisini, mnarudi wote nyumbani wakati mmoja. Unakuta tu msichana wa kazi anawatengea chakula, anawatengea nini, kwa hiyo mabosi wawili wameingia, sawa, watakula pale, wataondoka zao, lakini yule ni mama wa nyumbani ambaye analea, anaangalia nyumba, anaangalia nini. Huyo anastahiki zaidi respect, heshima zaidi kwa kazi anazozifanya pale ndani na uzalishaji anaofanya pale ndani na malezi ya watoto ambaye anayafanya pale ndani. Kwa hiyo sisi lazima tuelewe hivi, tuwe waadilifu kama wanaume. Jambo la tatu ambalo wanawake wanalitarajia kutoka kwetu ni mazungumzo, alhiwar, dialogue inaitwa, mazungumzo ya kirafiki. Sawa eh? Mazungumzo ya kirafiki maana yake mnakaa mnapiga story. Unamsikiliza story zake, unatoa za kwake, mnajadili. Saa nyingine mnajadili mambo ambayo hayahusiani, matatizo yahusiani, vitu vingi, story tu za kawaida. Mpe muda wa kuzungumza na wewe. Sababu kuanzia asubuhi anazungumza na watoto, na wasichana wa kazi, na jirani, sijui na nani. Sawa, lakini wewe hajapata nafasi ya kukaa na mume wake mkazungumza. Na hakuna kitu anachokithamini kama mkakaa pamoja, mmeweka kikombe cha chai pale, mnakaa mnapiga story, mnazungumza mambo ya zamani, mnazungumza mambo mengine, mnacheka, mnapeana mikono, si mnafanya nini. Tumeelewana eh? Hakuna kitu ambacho kinampa nafasi kubwa mwanamke kama hicho. Wanaume si hatuoni hicho kitu. Sisi sio nature yetu hiyo. Nature yetu sisi kuzungumza kwenye alkasusu huko. Sawa eh? Kwenye mabao, makera, sijui manini, kwenye mpira, unabishana na mtu mpaka yani jasho la kutoka. Alafu kirudi nyumbani Energy ya kuzungumza yote na mke wako imeisha. Kianza, hebu acheni story nyingi, acha story nyingi bana. Maana mastori mengi tu. Unaona? Mimi nimechoka, afu unaanza kunipiga piga mastori. Ah, basi pole baba fulani, samahani sana. Kuisha kazi. Kinachotokea kutoka kwake ni reaction sasa. Hata akiwa na jambo la maana vipi akwambie? Mbona hujaniambia sasa? Kwani wewe uko tayari kusikiliza? Uko tayari kusikiliza baba fulani umejisahau? Anaanza kukumbusha nyuma kule. Lakini amekufanyia makusudi, jambo la msingi kukwambia hajakwambia. Lakini ungekuwa unamsikiliza ungeweza kujali hisia zake, lakini vile vile kutengeneza mapenzi. Na hii inasababisha hata mwanamke anakuwa anakusubiri kwa hamu sana. Hivi wewe ukisafiri, ndugu yangu, mke wako ana miss nini yani? Kila mmoja ajaribu kujiuliza, amesafiri wiki moja. Hivi mke wako ana miss nini nyumbani? Usiniambie ana miss chakula, sio hela ya mezani umemwachia 10,000. Tuzungumzie hivyo vitu yani. Sawa, sababu lazima utamwachia. Ana miss nini? Nasikia mtu anasema hapa. Ucheshi wako, si ndio? Ana miss mathalan kama mtu ambaye anakusubiri kutoka kazini kila siku. Ukifika anaandaa na story sasa, anasema mume wangu leo story tatu leo nampa leo. Kwa hiyo ukifika tu pale unaanza kuna story yote mama fulani. Leo ni kwa hadithi inachekesha hiyo. Hata kama ichekeshwe cheka tu. Sawa eh? Na wewe mpe za kwako. Mambo mazuri yani umemsafisha vibaya sana. Anajua mume wake akija ataongea naye story. Lakini umeondoka yani akumisi, kama unapiga naye story ukiondoka, ikifika saa story ile lazima akupigie simu. Vipi huko mnaendeleaje jamani, hivi na hivi na hivi, hatunawamisi sana huko. Hiyo story zimemisiwa huko. Yale hali. Sababu mapenzi ni mkusanyiko wa vitu vingi, sio tu mahusiano ya watu wawili kitandani. La, vitu vingi sana vinajenga yale mapenzi kwa ujumla wake. Hivyo ni mojawapo, mtu anakumisi kwa ajili ya vitu kama hivyo. Sasa sisi hatuna time. Kwa jinsi tulivyokuwa kama wanaume hatuna time hizo na wake zetu. Tunaona kwamba unampa nafasi sio ya kwake. Wewe nafasi ya story ni rafiki zako na watu ambao mnafanana katika hobi. Lakini wewe jaribu kwenda katika hobi ya mke wako, anapenda nini? Basi na wewe penda anachokipenda yeye. Sawa eh? Penda anachokipenda yeye katika hobi zake, maadam za halali, unamhamasisha katika vitu kama hivyo. Watafiti wanasema mwanamke kwa siku anaongea maneno 7,000. Maneno msamiati 7,000 ndo minimum. Unajua mwanamume anaongea mangapi? Kisieni. 3,000 umepatia kidogo, 2,000. 2,000. Kwa maana nyingine sio ongeaji kweli. Tunaongea vitu vizima vizima. Sasa maneno 7,000 wewe hutaki kupokea hata maneno 10 kutoka kwa mke wako, ayapeleke wapi? Haya, kashaongea na wasichana wa kazi, kaongea na majirani, kagombana na mtu gani kwenye simu, sawa eh? Maana akiona tu hana mtu akuongea anapiga simu. Ngoja yule huyu ngoja nimkomeshe leo. Alinisemea hivi na hivi. Wewe mama fulani ilikuwaje? Yaani mradi tu aongee. Sasa wewe umekuja ndio mume wake, ndio mume wako, ndio mwenzako, mnakaa naye nyumba moja. Halafu hutaki story. Maneno 7,000 yapeleke wapi? Wewe 2,000 yako umemaliza kwenye mpira, kwenye keram, kwenye alkasus, kwenye nini, umemaliza, umefika nyumbani huna maneno. Bakiza basi hata maneno 200. Sawa eh? Ya kuongea na mke wako. Halafu mwachie aongee hata 1,000 basi. 1,000 tu kila siku yapokee. Yawe mazuri yawe mabaya, kwa maana anaongea na mume wake. Sasa ataongea na nani maneno kama ndio alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanaume wengi sasa, la sitaki bwana, sitaki maneno, mimi natoka hata nyumbani naondoka zangu bwana. Sitaki kusikia mimi na mapresha yangu na mastress yangu, alafu tena nafika nyumbani naanza na mastress mengine na nini. Sikiliza, pokea. Ndio maana ya uongozi. Maana ya uongozi kusikiliza yule ambaye unamuongoza. Kuna mengine yanakufurahisha, kuna mengine hayakufurahishi. Siku moja Bi Aisha radhiallahu anha amekaa na wanawake wenzake. Wakasema wale wanawake wako wanawake 11. Wakasema kila mtu ahadithie mume wake yukoje. Toe sifa za mume wake yani. Basi mmoja akaanza kazungumza kazungumza kazungumza, toa sifa nyingi, mwingine kamlaumu mume wake, mwingine sikafanye. Alimu wanawake 11 wote wakatoa stori zao.
Yule wa mwisho kabisa akatoa story nzuri ya mume wake, jinsi anavyompenda, jinsi anavyomtreat, jinsi anavyoishi naye, jinsi alivyo, jinsi alivyo. Yani kaelezea mapenzi matupu, yani hakuna dosari kwa mume wake. Sawa eh? Anaitwa Abi Zar'i. Huyo wa mwisho, huyo aliongea anaitwa Ummu Zar'i, anahadithia story ya mume wake Abi Zar'i, Baba Zar'i. Sasa wanachuoni wanasema siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja amechoka. Sawa. Bi Aisha akamwambia, vipi hali, mnaendeleaje? Alhamdulillah tunaendelea vizuri. Na story leo nimepata story nzuri sana. Fikiria mtume huyu ni kiongozi wa umma jamani, rais wa nchi yani. Ana mambo mangapi kichwani, ana stress mangapi, ana vitu vingapi? Akamwambia, hati leta story. Kajiegemeza kwenye kifua chake. Bi Aisha anapiga story ya mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili, mwanamke wa tatu. Yaani ilichukua masaa story, mtume anasikiliza tu. Mpaka ilipofika mwisho kabisa, Aisha anasema, qalat Aisha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu laki ka abi zar'i li ummi zar'i. Nimesikiza story yako. Sasa mimi kwako wewe ni kama baba Zar'i na mke wake mama Zar'i. Mimi na wewe tuko hivyo hivyo. Yaani yale mapenzi aliyozungumza yule mwanamke ndiyo ambayo mimi nayo. Umeelewa kitu hapa? Okay. Maana yake ni kwamba Aisha kumsimulia, unajua wanawake wana mbinu nyingi sana. Ndio maana ikazungumzwa kwenye Qur'an, inna kaidahunna adhim. Mwanamke hakuelezi story ambayo haina maslahi na yeye. Wewe isikilize, lakini mwisho kutakuwa kuna bomu. Sawa eh? Kuna kitu ambacho unatakiwa ujirekebishe, kuiga mfano. Ndio inakuwa hivyo, sio story ya entertainment peke yake, inatengenezwa katika mazingira ya fulani ya kupata kitu fulani. Na ndivyo alivyokuwa Bi Aisha. Anataka apate uthibitisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanawake 11 haya, wao wana nafasi gani katika hili? Mtume akaelewa, akamwambia basi mimi kwako wewe ni kama Abi Zar'i kwa mke wake Ummi Zar'i, jinsi anavyompenda. Aisha akazidi kufurahi. Lengo la story limefanya nini? Limekamilika. Lakini shahidi katika anachokizungumza ni kwamba tupige story na wake zetu. Wao watatupa ya kwao, mwisho wataingiza ajenda zao, na wewe ingiza ajenda yako, sio mbaya. Umeelewa? Na mwisho wa story ingiza nayo ajenda yako katika story, kila mtu atapata anachokihitaji na mwisho wa siku tutakwenda sambamba. Kwa hiyo ilikuwa ya tatu. Jambo la nne ambalo wanawake wanalitarajia kutoka kwa waume ni swala zima la kulindwa na kudekezwa. Mwanamke anataka himaya, ulinzi kutoka kwa mume wake. Na hili ni jambo la kimaumbile. Ulinzi manake hata kama kuna kitu chake anataka kukifanya, mara nyingi anapenda apate ushauri wako na nini. Sasa jaribu kusikiliza alafu mpe ushauri ili aendelee kukutegemea katika vitu kama hivyo. Lakini ukiwa humpi ushauri wa kwanza, wa pili, wa tatu, hakuulizi tena ushauri. Asipokuuliza ushauri, anapoteza protection kutoka kwako. Akipoteza protection, ulinzi, anapoteza heshima yako. Anaweza kuchukua ushauri kwa mtu mwingine kabisa, kwa shemeji yake, kwa kaka yake, kwa nani, kwa sababu wewe nafasi hiyo hauna tena. Lakini ni muhimu sana kulinda ulinzi wako na protection yako kwa familia yako na mke wako, kwa maana asiingie katika jambo la hatari isipokuwa atakuwa amekushauri. Hii jambo la msingi, na kama anaenda tofauti na hivyo, unaweza ukamrekebisha, kumuonyesha kwamba mimi nipo na nipo kwa ajili yako katika jambo kama hilo. Kwa hiyo kupata ulinzi, lakini vile vile kumdekeza. Kumdekeza, mchukulie mke wako ni kama binti mdogo, kutokana na hisia nyingi alizonazo. Saa nyingine anakuwa anapatwa na hisia tu, anaweza akalia tu, akakasirika tu, akanuna bila wewe mwenyewe kujua. Inatokea sana kwenye majumba yetu. Unakuta mke kabadilika, kanuna. Sasa usitake kujua saa nyingine sababu za kununa. Usitake kuchimba sana kwa sababu ni maumbile yake saa nyingine yako hivyo. Lakini kwa jinsi wanaume walivyo, ni watu ambao ni watu wa kisayansi zaidi, 1 jumlisha 1 2. Sawa eh? Kwa hiyo anataka kujua kanuna, kwa nini kanuna? Kwa hiyo utaanza kumchimba. Umenunia mimi? Unaona? Wala hajakwambia, lakini sasa anataka tu aende katika defensive kujitetea. Sio wewe baba fulani. Sasa nini? Ah, fulani kapita kaniambia sijisikie vizuri tu. Umeelewana eh? Wewe kanuna, jaribu kadri ya uwezo kwa njia indirectly kuelewa. Lakini kama umeona hakuna sababu yote ya msingi, mdekeze. Kwa hiyo ndugu zangu, matatizo makubwa ambayo yanajitokeza katika majumba yetu yanasababishwa na sisi wanaume. Kwa Kwa sababu sisi tunapenda tupewe nafasi ya uongozi, lakini hatupendi tuchukue masuhulia ya uongozi. Ukisema huyu hapa ni kiongozi wetu, huyu hapa ni rais wetu, huyu hapa ni amiri wetu, halafu katika ule uongozi wake kuna matatizo, kuna watu wanagombana, kuna njaa, chakula hakuna, hakuna nidhamu, hakuna nini, analaumiwa nani pale? Kiongozi. Masuhulia ya kiongozi ni kuwaongoza njia watu wake, kutengeneza amani na utulivu ndani ya nyumba yake, kuleta maendeleo na maelewano ndani ya nyumba yake, kufikiria na kutoa maamuzi mazito yanayostahili kutolewa. Sio mtu anakurupuka, anafikiria kwa kina, anaangalia mustakbal wa familia yake. Sisi ndio tumepewa majukumu hayo. Arrijal qawwamuna ala nisa. Tunaitumia hiyo aya vibaya kwa maslahi yetu tu. Mwanamke akisema arrijal qawwamuna ala nisa, sisi ndio viongozi bwana. Unataka kutoka nyumbani lazima niombe ruhusa. Ukitaka kufanya hivi lazima nijue. Yaani unaanza zile amri zote, lakini wewe unatengenezaje mazingira nyumbani kwako? Ni lazima utengeneze mazingira salama kwanza kwako, mke wako awe na furaha, aheshimike ndani ya nyumba yake, afikie matarajio anayotarajia ndani ya ile nyumba. Wewe ndio unatengeneza mazingira hayo, na ukitengeneza mazingira hayo, yeye atakutengenezea mazingira mazuri ya kuwa ni kiongozi mzuri unayeheshimika ndani ya nyumba yako. Lakini ukikosea kutengeneza mazingira kama hayo, yeye vile vile anawajibika kufanya vitu ambavyo vitakukwaza wewe kama kiongozi. Mwisho wa siku inafikia mnaachana, watu wanataabika. Kwa sababu gani? Wewe hukuwa kiongozi mzuri. Mwanamme kiongozi mzuri ni yule ambaye mke wake akamwambia niache, sawa eh? Hafuati maneno ya mke wake. Wanaume wengi sana, nimemwacha kwa sababu aliniapiza. Kama kweli huyo mwanamume kweli, nipe talaka yangu. Na mimi nikaona mimi mwanamume bwana. Sasa wewe kiongozi wa aina gani Sheikh? Kwani kuna mtu anashuku kwamba yeye sio mwanamume? Zile ni hasira tu. Na wataalamu wanasema mwanamke anapozungumza hivyo huwa hakusudii talaka, anakusudia kuona nafasi yake kwako wewe. Basi kwamba hivi mimi bado nina nafasi, kama ile msemo wa Aisha, vipi fundo lile? Sema liko vile vile. Aha. Sasa kuna wengine aseme vipi fundo lile? Niache. Unaona? Lakini ile fundo limekatika kabisa. Naambia atakuachaje afu nitaishi vipi sasa? Mama fulani, nikuache mimi nitaishi vipi yani? Nyumba hii nitaishi vipi? Sasa kumbe unajua hivyo, kwa nini unanifanyia hivi? Yes, anazungumzika. Haya mambo ya kuachana yametoka wapi sasa? Unaona hiyo? Kwisha kazi, talaka imefutika. Lakini sasa ukiwa mwanamume ambaye hujielewi, unajiona kwamba wewe nikuache, talaka tatu. Tatu kwa mpigo. Nataka nikuandikie, nikutumie kwenye message au nimpelekee mzee wako. Naye anajibu nini? Peleka unavyojua mwenyewe, toka, sio na matusi yanaanza hapo. Mwisho wa siku unakwenda kwa mustadhi, jambo la kijinga limewafikisha pale. Tatizo nini? Sisi wanaume tunapeleka stress zetu nyumbani. Hebu tujaribu ndugu zangu, kweli tunazo stress, lakini tujaribu kitu kimoja. Unapofika katika mlango wa nyumba yako, kabla hujafika, yani ni vigumu, lakini tujitahidi. Matatizo yote yale yaliyotoka kazini kwako, sijui dukani, sokoni, kiwandani, ofisini, kwenye biashara, hebu yaache mlangoni. Badilisha sura yako kidogo, kuwa na bashasha. Ingia nyumbani kwako bila stress zile za kule kazini. Kwa uchache sana. Ni kitu kigumu. Wachache sana wanaweza kufanya hicho kitu. Lakini tujitahidi. Akamwambia nakuomba leo ukienda nyumbani, zile nguo za harusi za mke wako zile mlizofungia ndoa zipo? Akasema lipo lile gauni tumeliweka kama kumbukumbu. Sasa basi ukifika nyumbani, wahi nyumbani leo. Tengeneza chumba vizuri, alafu mngojee mke wako anapokuja. Akifika tu mpokee na lile gauni la harusi lile. Wametoka kugombana, wameenda kwa mtu wa psychiatrist, amemshauri hivyo. Kweli mwanamke amerudi zake nyumbani na stress zake, anaingia chumbani anamkuta mume wake kashika gauni la harusi lile. Siku ya pili bwana anakwenda kumwambia yule mshauri kwamba bwana, nashukuru kwa ushauri wako, kwa sababu mke wangu alipoingia tu kuona lile gauni tu akaanza kulia, akaanza kunikumbatia, akaanza kuniomba radhi, akaanza kunikumbusha yani zamani tulivyokuwa, wakati tunapendana, wakati tunaoana, ikarudisha kumbukumbu nzuri zile za nyuma, wakasahau yalijitokeza. Kwa hiyo kuna haja wakati mwingine wa kurenew mahusiano yetu. Unajua kuna vitu vingine tunaweza tukaviona sisi ni bid'a, lakini ni bid'a nzuri.
Sio kila kitu ambacho kinatoka katika nchi za magharibi ni kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-hikma dhalatul mu'min, hikma ni kitu ambacho mu'min anakitafuta, popote atakapokipata akichukue. Hikma ni kitu ambacho Muislamu anakitafuta. Ndugu zetu wa Europe pamoja na mabaya walionayo na nini, lakini subhanallah, wewe waangalie. Mimi nimewachunguza sana Sheikh. Utakuta wazee kabisa, wazee vikongwe yani. Nisafiri nao sana. Wana miaka 65, 70 wanasafiri, lakini utakuta wamekaa wameshikana mikono. Utakuta yule bibi kamlalia yule babu kwenye bega lake, wanatembea wanashikana. Sawa? Sheikh, miaka yote hiyo wamefikia hapo kwa sababu ya nini? Kuchunga vitu vidogo vidogo kama hivi, kudhihirisha mapenzi kama hivi. Na hata ukiwauliza watakwambia wengi wako hivyo. Na bida ambayo walikuwa nayo wao sasa hivi ni kuhuisha ndoa upya baada ya miaka kadhaa. Sasa sema hii ni sheria ya dini, maana sisi tena watu wakaniambia bwana kanipiga maradi hapa. Sawa eh? Sema hiyo ni dini. Ninachosema mimi ni kwamba mathalan wewe umeoana na mke wako na miaka 15, 20. Sio mkafunge ndoa mpya, a. Yaani ile siku ambayo mmefunga ndoa ile, mkafanya kitu ambacho kitaimarisha ile ndoa yenu zaidi. Kwetu sisi Kiislamu sasa tukatembelea kituo cha yatima, tukale na yatima leo chakula, tutoe sadaka yetu. Kwa mnasaba gani? Mwaka 15 wa ndoa yetu. Mwenyezi Mungu ameilinda, tuko pamoja na watoto, alhamdulillah. Mnakumbushana. Hii inajenga, inajadidi zile ndoa, hazichakai haraka. Lakini ndoa inaendelea tu kila siku inachakaa, inachakaa mpaka inakuwa yani sasa inakuwa kama nyumba ya wapangaji yani. Sawa, nyumba zingine ziko wapangaji. Yaani hakuna kinachounganisha pale zaidi ya watoto na paa la nyumba. Na kama nyumba kubwa mwingine analala kule, mwingine analala huku. Lakini kama nyumba ndogo kitanda kimoja pale katikati pale kuna mpaka mkali kweli kweli pale. Watu nje wakiona mume na mke kumbe hakuna lolote. Kwa sababu gani? Watu ndoa imechoka kabisa. Kuna haja kuzifufua kwa vitendo na vitu kama hivi, na hususan si wanaume kuwahisisha wake zetu mapenzi, kuwathamini, kuwatambua, kuwafahamu, kuongea nao na kuwafumbia macho mambo madogo madogo ambayo yanatoka kwao. Na hii ni tabia ya kiongozi. Kiongozi hafuatilii vitu vidogo vidogo sana. Anaangalia vitu vikubwa. Vidogo vidogo vile anafumba macho, sio vya kuvizungumzia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yafruku mu'min mu'mina, asimchukie mu'min kumchukia mke wake mu'min. In radiya minha khuluqan, in sakhita minha khuluqan radiya minhu akhar. Akikasirishwa na tabia moja, kuna tabia zingine 10 anazipenda. Kwa nini hii moja uichukulie kwa fumbia macho? Fumbia macho vitu vidogo vidogo. Fumbia macho masuala ya chakula, fumbia macho si masuala ya usafi usafi na nini, fumbia macho kalima, neno dogo limetoka ambalo halijakusudiwa dharau, fumbia macho, jifanye kama hujalisikia. Kwa sababu wewe ni kiongozi, lakini kila kitu unakifuatilia kidogo kidogo unakifuatilia, unakuwa sio kiongozi katika nyumba yako. Mwanamke ana vitu vidogo vidogo vingi sana, na kama sababu ana vitu vidogo vidogo vingi anakosea mara nyingi sana. Kwa hiyo ni masuala ya kufumbia macho, lakini vile vile ni masuala ya kuangalia wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila zilizopo baina yenu, mmefanyiana nini. Weka mema mlofanyiana na mabaya mlofanyiana upande huu, halafu angalia mabaya ni kiasi gani. Sisi mara nyingi tunaangalia maeneo mabaya tu, tunasahau mazuri ambayo labda wenzetu wametufanyia. Sasa kama mwanamume pima kwamba tumefika katika sehemu mimi na mke wangu sasa hapa ni kuachana, lakini pima hivi mwanamke mema gani kanifanyia mimi kwa uadilifu kabisa. Wallahi ukishaorodhesha utasema mbona haya mengine hayana maana yote, utarudisha moyo wako nyuma. Hali kadhalika mwanamke anatakiwa apime hicho kitu, lakini sababu naongea na wanaume, yani ni lazima tuangalie uzito kati ya maeneo haya mawili. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeongea leo katika saikolojia ya mwanamke, kumjua mwanamke kwa undani na umbile yake, fikra zake, hisia zake, na sisi kama wanaume tunatakiwa tumuelewe vipi mwanamke. Na kusema kweli, tukimuelewa vizuri, tukiwaelewa wanawake vizuri, maisha yetu naye yatakuwa mazuri, kwa sababu ni viumbe ambao ni wakarimu, wapole unapowafanyia upole na ukarimu, lakini ni viumbe wabaya kweli kweli. Sheikh, wana vitimbi sio kawaida. Unaweza ukafa siku sio za kwako utakapowafanyia vitu vibaya, kwa sababu wanajua vizuri sana kulipiza kisasi. Wanajua weak point zako ziko wapi, udhaifu wako uko wapi. Kwa hiyo watakuwa wanakupiga katika sehemu za udhaifu wako.